Yes, kutoka Marekani Mnyamwezi Rick Ross, Big Boss ameweka moja kati ya ndoto zake kwenye maisha yake kufikia mwaka 2024 basi hawe tayari ameshajikita kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro Tanzania. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana juu ya hili ambalo amelizungumza Rick Ross kwamba ni kitu gani ambacho haswa huenda kiwa kimemshawishi mpaka tamani kufika mlima Kilimanjaro mpaka kufikia mwaka 2024. Kwa hiyo ni mategemeo makubwa kwamba Mnyamwezi anaweza katua Bongo Tanzania muda wowote ule, kwa sababu tayari tumeshampata mwakilishi wetu ambaye anafanya naye kazi kwa karibu sana, Hamisa Mobetto, ambaye majuzi tu ametokea Marekani na of course alikaa Marekani kwa takriban wiki mbili. Kwa hiyo story ambazo zipo ni kwamba Hamisa amemshawishi sana Rick Ross kupenda Tanzania, lakini pia amemshawishi pia kuja kutembelea baadhi ya vivutio ambavyo vinapatikana Tanzania na ikiwemo mlima Kilimanjaro ambao yeye binafsi kupitia moja kati ya mahojiano ambayo ameyafanya kule Marekani amezungumza na kuweka wazi kwamba kufikia mwaka 2024 anatamani pia awe amefanikisha ndoto hiyo ya kuwa kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Sasa maswali ni kwako na mimi pia tujiulize, je, Rick Ross atatua Bongo lini? Lakini pia Rick Ross akifika Bongo itakuwaje? Na maswali mengine pia yanauliza kwamba Rick Ross ataweza kufanikisha kupanda mlima Kilimanjaro mpaka kileleni kwa ule mwili ambao anao ama itakuwaje? Tusubiri tuone, kwa sababu wengi pia wamejaribu kufanya hivyo, kupanda mlima Kilimanjaro, wengi wamefanikiwa kumaliza mpaka kileleni, lakini kuna watu wengine wameishia katikati. Hii ni ndoto moja ambayo Mnyamwezi Rick Ross kutokea kule Marekani ameweza kuweka wazi kupitia interview ambayo ameifanya kwenye kituo kimoja cha radio kutokea kule pande za Marekani. Mimi naitwa Chance TZM Mr. OG, drop your comment kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Big Boss Rick Ross kutokea USA. Sasa wewe maoni yako ni yapi kupitia hiki ambacho amekifanya? Je, dada yetu Hamisa amewakilisha vyema Tanzania ama amefeli kuwakilisha Tanzania? Ili tumpe maoni kipi ambacho anatakiwa kukifanya. See you next time. Bye bye.